Wenyewe watoto wa kimaskini, bila ya sisi mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe.
Au sio?
Sasa kama wewe mtaji wako umeulalia kwa mama yako ama nyumbani kwenu, we lala
Kabisa. Eh. Wewe fanya nini? Lala tu, si unataka kulala.
lala, alafu kwendra.
Hey, mambo vipi? Tuva Empire Official hapa, your boy, and of course we always strive to bring you the best, eh? Na hapa ni Katari. Sasa leo bwana, katika tembea tembea yangu leo nimeamua nikuletee mtu mmoja hatari sana. Unamjua wewe? Huyu ni nani?
We kataa tuone, danding danding, no position, mguu wa roho mguu wa shingo. Sikiliza mtoto wa mama, jitafute. Sisi tunakuja kujituma. Cheki, tumevaa ngozi za kondoo, alafu si wenyewe mambwa mwitu.
Eh?
Sorora bie,
Au sio? Hebu wasororeshe bwana. Tuko wapi?
wasororeshe Usha.
Eh? Hapa wapi bwana?
Unaona maisha, si tunaishi wewe, angalia, si tunaishi, angalia, si tunajituma, alafu si familia zetu za kimaskini, si wenyewe watoto wa kimaskini.
Au sio?
Bila ya sisi mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Sasa kama wewe mtaji wako umeulalia kwa mama yako ama nyumbani kwenu, we lala
Kabisa. Eh. Wewe fanya nini? Lala tu, si unataka kulala.
lala, alafu kwendra.
Safi sana bro. Huyu ambaye tuko naye hapa si mwingine bali anajulikana kama Kataa Tuone. Niambie bro.
Fresh, niambie watoto wa mama wawezani, hawawezi kutafuta maisha.
Safi sana.
Wewe tafuta maisha bwana wewe. Sio wenyewe tunatoka makwetu, tumeacha mafamilia, tumeacha wake, tumeacha mamama, tunakuja kupambana kwa sababu ya familia zetu.
Au sio?
Sio watoto wa kimaskini, usituone tumevaa masuti. Ah, masuti yenyewe saizi jua yenyewe 40 degrees joto. Shauri yako wewe, alafu tumevalishwa suti.
Ehe.
Unachekesha wewe.
Wanachekesha. Sasa hayo ndio baada ya mambo ya maswali ambayo tunataka tuwe tunajadiliana ndugu yetu Kataa Tuone. Bro, hili jina la Kataa Tuone lilikujaje bro?
Ili jina la Kataa Tuone lilikuja baada nilileta mambo yangu mingi, nikaambua kama hutaki kazi kataa tukuone. Nikasema ah, sikatai, naenda kazi. Kwa sababu gani? Nina familia, nina mama, nina baba na wote wananitegemea mimi.
Wewe bwana.
Lazima, siwezi kukataa.
Ni kweli.
Nikatae vipi sasa? Haya, ambua kataa tuone.
Ehe.
Sikatai.
Jina ikakuja hivyo.
Eh, ikaingiana.
Safi sana. Tunaona pale kwa mitandao umepata umaarufu sana bro. Umepata umaarufu sana kwa sababu tukiangalia saa hii, okay, nilisikia kwa video nyingine ukisema ya kwamba uselebu ni nini? Yaani kama hujioni kama selebu yani. Lakini kiukweli ni kwamba tukiangalia sisi huku nje bwana, kulingana na followers ambao uko nao bro, tunakupa respect sana. Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka ukatae uselebu bro?
Hakuna uselebu, mimi ni TikTok user tu. Mimi natumia TikTok lakini sina uselebu. Kwa sababu gani?
Au sio?
Mimi natafuta maisha, sitafuti uselebu.
Au sio?
Uselebu unakuja automatic, sitafuti uselebu, mimi natafuta maisha kwa sababu familia yangu yenyewe ya kimaskini.
Maisha. Aha.
Mimi ndio baba, mimi ndio mama, mimi ndio kila kitu. Na nikizipata zinaishi na familia. Sasa mimi niselebua vipi jamani? Sina hata kichochoro. Ha?
Yaani mpaka kitu hakuna.
Sisi nitachekesha watu.
Utachekesha.
Hivyo vibanda viwili vya Mombasa vitanisaidia nini kama sitovaa gwanda kama hivi?
Au sio?
Alafu nitume. Angalia, kwanza wasororeshe.
Wasororeshe muji huo bwana.
Minister of Finance.
Aha.
Kwanza niko kwenye magorofa of Minister of Finance of Qatar.
Au sio?
Sasa we kataa tuone utachekesha kwendra.
Weka kwenda. Huyu bwana anaishi jijini. Unajua wengine wanaishi kule vijijini alafu wanaongea parara mingi. Huyu bwana ako katikati ya jiji. Bro, nikuulize hii kazi ulipataje bro? Unajua si rahisi bwana.
Hii ni dua mama.
Dua ya?
Wewe msaidie mamako.
Au sio?
Ukishamsaidia mamako alafu akuombe dua, utaona.
Aha. Amen. Amina bro.
Oya, mimi nakushauri usiwatupe wazazi wako.
Eh? Yes bro. Yes.
Kwa sababu mimi nimeenda Kenya mwaka na miezi 7, wakaongea sana.
Nakumbuka bro, ni kweli.
Lakini mama alikuwa ananiombea kila siku.
Aha.
Na akaniambia, mwanangu, huzami, mimi njazi, sizami.
Aha. Au sio? Safi kabisa. Dua ya mama muhimu sana, muhimu sana. Sasa bro, nitaomba ukaribie kidogo, nitaomba ukaribie hizi sura uipate vizuri, eh? Uipate vizuri hii sura. So dua ya mama ndio imekufanya mpaka usimame mahali uko leo, na nakumbuka kuna video ambayo ulifanya, nafikiri hiyo ndio ilikufanya ukapata followers wengi sana kuhusu mama.
Yeah.
Ni kipi kilikukujia kwa akili mpaka ukaamua kuzungumzia mama bro?
Kwa sababu mama ndio kila kitu. Hakuna zaidi ya mama.
Yes.
Mama ndio kila kitu. Ukimweka mama mbele, baada ya Mungu ni mama.
Ni kweli.
Na mama akikufungulia moyo, huwezi kuteseka.
Yes. Unaishi kirahisi.
Ndio maana angalia sasa mimi, hebu wasororeshe naishi ghorofa ngapi?
Waonyeshe bwana, mjengo kama mjengo bro.
Nataka tuone, angalia kutoka, angalia wasororeshe huku kutoka vichochoroni mpaka ghorofa ya 18.
Hebu kuja huku baba.
Hiyo ni dua ya mama. Sasa wewe ishi na mamako vizuri, alafu uone mavumba ya mama anavyoishi kutoka kichochoroni, kutoka kwenye udongo mpaka ghorofa ya 18.
Au sio? Mpaka kwa magoro. Au sio?
Alafu poa, mimi namshukuru mamangu, nampenda sana. Na ukitaka vita na mimi, anzana na mamangu, alafu uone vita vyangu nitakavyokuletea.
Safi. Hawataweza najua. Sasa halafu kuna style zingine ambazo unapenda kuzitumia hivi. Wengine ehe. Namna hiyo bwana. Yaani bwana, hizi style kule kwetu tuna wengi wanasema ni kama za kihuni kihuni fulani.
Sasa mimi si ni mtoto wa kiuni, lakini mimi shakaa sana maeneo haina haja danding danding no position, lakini angalia dua za mama, mimi nakwambia hakuna kama mama.
Ushawahi kuwa mhuni? Au sio? Safi kabisa. So huyu bwana sahihi, mimi kiupande wangu nikimwangalia ni bwana ambaye ametulia. Wengi vile ambavyo mnamuona mnaweza kuwa mnamchukulia tofauti sana. Ni bwana mwingine mzuri sana. Tulimtafuta hatukupata shida ya kumtafuta.
Mimi ni Bwana Yesu, nimekuja kuwasaidia. Ishi na mamako alafu uone vile utakavyosaidilika. Yesu nimeshuka, mnamngojea?
Au sio?
Ah, mngojeeni.
Mkingoja Yesu. By the way alisema atakuja kama mwizi.
Ah, ndio mimi sasa. Wewe ishi na mamako vizuri, ishi na mzazi wako, baba na mama, alafu uone mafanikio ya maisha yako.
Yes.
Lakini kama hutowasaidia wazazi wako, utateseka kila siku.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Utapata tabu.
Angalia. Hii ni danding danding no position. Mama ndo kila kitu, baba ndo kila kitu. Shauri yako.
Ni kuna msemo mwingine ambao unautumianga sana, mgua.
Mguu wa roho, mguu wa shingo.
Inamaanisha nini bro?
Kwa sababu ya maisha yenyewe magumu. Haya ni maisha ya kukanyaga na kurukiana.
Au sio?
Maisha yenyewe magumu. Asubuhi ukitoka umemaka, hujui enda wapi, hujui warudia wapi.
Au sio?
Hebu niambie, saizi ni asubuhi, kumepambazuka, mwanya wapi, ndege vyalia, wenda wapi?
Safi sana. Wachawi Digital. Tuzungumzie juu ya wachawi.
Wanachekesha.
Wanachekesha. Sasa Wachawi Digital ni watu aina gani bro?
Wale watu ambao wafuatilia maisha ya watu, wale watu ambao wanatakia watu mabaya, wale watu ambao wafurahikii mazuri ya watu, hao ndio wachawi.
Yes. Ndio.
Wajua siku hizi wachawi sio wale walikuwa zamani ni vinyanya ama vibabu. Siku hizi watoto wanavaa macheni, wanavaa mabracelet kama hivi, wanavaa masuti kama hivi, ndio wachawi.
Ni kweli. Yes. Ndio wachawi.
Kwa sababu gani? Wanaumia roho siku hizi.
Mwingine akiendelea.
Yeye anaumia roho. Uchawi si lazima uwe ati unatumia black magic.
Yes.
Nafsi yako ikiwa inachukia mwenzako akifanikiwa, we ni mchawi.
Wewe ni mchawi. Yaani mafanikio ya mtu kwa nini basi uyaonee wivu?
We pambana nawe basi uishi kama yeye.
Au sio? Pambana uishi kama yeye, uache maisha ya kuigiza. Wasanii bro wanatumia maisha mengi sana ya kuigiza. Kwa mitandao tunawaona wamependeza, lakini ukikutana naye real life.
Well, kwanza maisha ya mtandao sio maisha. Watu tuna fake life. Si unaona kama sasa kuna mgogoro fulani, mimi mwenyewe na danding da, ndio maana namaanisha danding danding no position.
Tuna fake life ya kimtandao. Yeah. Danding danding. Yeah.
Sasa wao wenyewe watajaza. Haya ni maisha ya mtandao. Kama utafuata mtandao utangojea sana. Simu yako kila siku utanunua vocha, utanunua mabundle. Alafu maisha ya huku hatununui vocha, hatununui bundle.
Hatununui bado. Ni kuselelea tu ya.
Huku tunaselelea. Sasa wewe ukitufuata sisi utaumia. Wewe ishi kama wewe. Alafu siku zote nakwambia wewe jipende wewe kama wewe.
Yeah.
Anza wewe, wewe ndo kila kitu. Alafu mwingine ndo afati.
Ndio. Afuatie.
Lakini kwanza ni wewe na maisha yako wewe. Kwanza usisikilize mtu anasema nini ama anataka wewe uwe nani.
Yes. Yes.
Wewe unataka uwe nani na wewe ni nani? Kwanza ushajitafakari wewe ni nani kwenye maisha. Jiulize kwanza, wewe ni nani?
Yes.
Unataka nini kwenye maisha yako?
Ndio.
Haya maisha, angalia, hakuna ugumu wa maisha na kuna ugumu wa maisha vile vile. Kwa sababu gani? Haya maisha ni mtihani. Hii ni kama exam.
Yes.
Tunafanya exam.
Yes.
Mungu amekupa mtihani. Tupambane, tujitume, kila kitu kitakuwa sawa. Kila mtu ana riski yake. Sasa wataka kujifananisha na mimi niko kwenye vidole. Wasororeshe. Wewe ushaniona mimi nilivyoteseka. Wajua nilikuwa silali, sina hata kichochoro, nina njaa kama paka, lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Uko na kwako. Safi sana.
Sasa wewe jipange na maisha yako, usiangalie maisha ya mtandao utabugi.
Ni kweli.
Wewe ishi wewe kama wewe.
Safi sana. Kuna wakati tunajua ulikuwa Qatar, alafu ukakuja ukatoka ukaenda nyumbani. Na wakati ule labda tuelewe kidogo. Wengi walifikiri, walisema ni kama ulikata mkataba ukaamua kwenda kabisa.
Na wakaanza kuongea mengi sana. Baada ya muda kidogo, hebu tusogee hapa kidogo kwenye live. Baada ya muda kidogo hivi, ukarudi na mshindo mwingine mkubwa sana.
Kwa sababu mimi nilikuwa ni free visa na niliwaambia nyewe mnijui. Nimeona mimi hata sasa hivi nitaka kwenda zangu. Mimi sina kampani.
Okay.
Mimi ni free visa.
Ulikuja mwenyewe kama mwenyewe.
Nilikuja mwenyewe na mimi ndio sponsor mwenyewe, na sasa hivi hata nikiamua nakata tiketi naweza kwenda kukaa nyumbani hata mwaka na nikaru ID yangu bado iko pale.
Yes. Na ukarudi ukitaka. Ukitaka. Ni kweli.
Sasa mtu mwingine ananiona hivi, anaona nilifutwa kazi, yule alifuata mwanamke, yule alifanya hivi, lakini
Akili kichwani. Safi, by the way, free visa hapa Katari, ni mtu ambaye unajisimamia, unatafuta kazi wewe mwenyewe. Yaani haina haja ya kupambana na maagent. So wewe mwenyewe kama mwenyewe. So bro wangu hapa, na hao ndio watu ambao wanakula vizuri hapa Katari, acha wengine ambao tunategemea ma contract. So bro, nikuulize, kwa mitandao kuna mambo mengi sana. Utakuta watu wanaongea hivi, watu wanaongea hivi, halafu ninajua wewe kama wewe sasa, lazima kuna mademu wanakukatia. Lazima, maana watu kuna mademu pale, yani kuna vile sijui wanacheza nini nini. How do you balance, una balance katika familia na mambo kama
ni kwanza sinaga mademu. Mimi vurugu nao, mimi nalewa na fanya mambo yangu wa kiume, lakini mambo ya wanawake sinaga mambo ya wanawake.
haya?
Hakuna mwanamke anaweza pata pumzi, lakini huwa mtu wangu nikitoka kwenye out of relationship, sasa hapo huwa najua niko peke yangu.
Yeah. Ni kweli.
Hapo sasa mimi naruka vyovyote ninapotaka, kwa sababu siko na mtu.
Unacheza kama wewe. Sasa hebu niambie kwanza, familia yako mnaendeleaje kwa sasa?
Familia yangu ni nzuri, watu wanaangalia ma TikTok wanaona kama ambaye ati tunagombana, wengine wanasema ati ni makiki, lakini kuna vitu vingi vinapitia kwenye maisha, alafu vitu vingine huwaga haviweki kwenye mtandao.
Ni kweli.
Yeah.
Familia out kwa mtandao. Safi sana. Kwa hivyo bado mko sawa na bibi mkubwa hivi.
Yeah, tuko sawa,
Yes.
maisha yanaendelea.
Unawaambiaje wale ambao wanasema oh, wameachana, wengine wanasema mtaachana tu?
Waambie wakwende huko.
Wakwende huko.
Kwa sababu gani? Wao watafuatilia, wanaona ni mtandao. Huu ni mtandao.
Ni kweli.
Mtandao huwaga hausemagi ukweli always.
Kabisa.
Unaona?
Yeah.
Mimi niko na mke wangu na nafanya mambo yangu, na kama nitagombana na mimi na mke wangu, nitagombana naye out of mtandao.
Ni kweli. Mtakuja mtasuluhisha.
Lakini kama atasuluhishika, kama hatosuluhishika pia ataku, na hakuna agent ambaye ataingilia.
Kata ataingilia.
Yeah, kwa sababu hatukuleta agent tukioana, kwenye kuachana pia hakutotokea agent.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Tofauti na wazazi.
Kwanza wanasema mapenzi ya wawili kaa nayo mbali sana.
Yeah.
Kwa sababu mnaweza mkafikiria iko hivi, kumbe ikakuja ikawa geuka ikawa tofauti kabisa.
Wao watachekesha kwa sababu gani? Wao wanachukua taswira, huu ni mtandao.
Yeah. Yeah. Yes. Ni kweli kabisa, wanachukulia vitu vingine. Sawa, tutoke kwa familia sahihi, turudi kwa maisha halisia sasa. Sahihi uko Qatar. Ni vitu gani ambazo umefanya mpaka wewe mwenyewe ukikaa mahali chini ukiangalia hivi unasema kweli Mungu ni mwema?
Mungu ni mwema, nina nyumba mbili, lakini pia bado, kwa sababu bado mimi nateseka sana, bado na fight for my life, na fight for my family, kwa sababu kuna vitu vingi lazima niweze kupambana navyo.
Yes. Yeah.
Kwa sababu gani? Mimi sio mkamilifu, binadamu sio mkamilifu always.
Ni kweli. Ni kweli.
Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu peke yake.
Kama ningekuwa nimekamilika
Ni kweli kabisa.
nisingerudi, lakini mpaka nimerudi bado kuna vitu vingi ambavyo bado navihitaji kwenye maisha yangu niweze kuvikamili na kuvikamilisha, sio kwa nguvu zangu wala kwa ujanja wangu, ni kwa ujanja wa Mwenyezi Mungu.
Usikamilishi. Yeah. Kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Kwa hiyo siku zote lazima tumweke Mungu mbele, alafu tujitume kama watoto wa kiume.
Ni kweli kabisa. Kabisa.
Kwa sababu gani?
Yes.
Tulishaambiwa mwanamume atakula kwa jasho lake, mwanamke atakula kwa wodi kwenda kuzaa.
Bwana na misemo huyu, mwanamke atakula kupitia wodi. Safi. Kuna wale vijana ambao wanapenda kulelewa na mama na nini na masponsa.
Wacha mimi nasema wache walelewe, alafu watayaona maisha, kwa sababu watalelewa sana, lakini angalia baadaye wataanza kuchorwa.
Ni kweli.
Wajua pesa ya mtu ni ya mtu, maisha ya mtu ni ya mtu.
Ni kweli. Ni amu.
Hata ukilelewa itachoreka, baadaye ataanza kukusemanga, kukutukana, kwa sababu kukudharau, kwa sababu ni pesa.
Kudharau.
Wewe tafuta yako.
Ni kweli.
Waona mpaka leo nisingevaa hizi uniform.
Yeah.
Mimi mwenyewe natamani sana sasa ingekuwa niko Mgokaa, nilifight usikie mambo ya Mgokaa. Sasa ilikuwa natamani mimi pia saizi ningekuwa nimekaa home na chupa zangu za mnazi na bia zangu na nini nacho, lakini mpaka sasa nachomeka na joto, cheki.
Kabisa. Yeah. Nachonga zako fresh. Unachonga.
Ni kweli.
40 degrees ya Katari joto, unaona, na hii ni saa 5 usiku, lakini
Mpaka twasweti bwana, 40 degrees jua bwana, tena zaidi. Ni kweli bro. Saa 5 usiku bwana, na mambo iko hivi ya.
yote nafanya nini?
Kujituma.
Nafaitia mi kila kitu naanza na mimi, bila mimi hakuna mwingine atasimama.
Mimi. Au sio? Kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo lazima nianze mimi, alafu wengine wafuate.
Wafuatilize. Safi kabisa.
Si nimevaa suti, cheki afisa
Hebu angalia outfit hiyo bwana. Utafikiri afisa fulani bwana. Alafu angalia
huyo mbunge wa kwenu ashafikia hivi, chekesha kwenda
alafu KATAA tuone sasa. Safi bro. Niliona pale kwa mtandao kumekuwa na mambo mengi baada ya government ya Mombasa, Kilifi, tuseme Coast, kukataa mgukaa. Take yako juu ya hii ni gani?
mgokaa uliwe bwana.
Mgukaa?
Tatizo sio mgokaa, tatizo ni watoto ama vijana hawana ajira.
Ni kweli.
Ona mimi nilidanganywa kwanza, wanasiasa wanadanganya, ukifika pati kitu mpaka ujitume mwenyewe, watakudanganya, watakupa kazi, hakuna ajira. Sasa vijana wafanye nini? Wakae maskani.
Ndio.
Sasa wao wanafunga mgokaa, wamaanisha nini? Mgokaa sio tatizo, sawa, mgokaa ni madawa, lakini mgokaa sio tatizo.
Sio tatizo.
Tatizo watu hawana ajira, ndio maana wanapotaka. Wafikiri mimi nikiwa na kazi kama saizi, natoka kazi saa 4 usiku, ninachoka, nitaula huo mgokaa.
Hata utapata nafasi yake.
Ha?
Utapata hata nafasi ya kutafuta kwa sababu
Sasa tatizo sio mgokaa, tatizo ni ajira, na sio lazima sote tukaandikwe manispaa makoti. Si matajiri wa njaa
Ni kweli.
waoneshe uhusiano na serikali, wawapeleke watu kaunti.
Yes.
Sio lazima watu waende kaunti, wawapeleke, wawape ajira vijana, alafu uone utapungua. Lakini ukiondoa mgokaa alafu uache mairungi, sasa si kama ambao umempigia mbuzi gita.
Nisikia ukisema kwamba watapelekwa na resi sana.
Kwa sababu mgokaa ni wa 50, aje mairungi 1000 itakuwaje? Kama 50 mchaka mchaka watu vijana mipanga, aje 1000 itakuwaje?
Ni kweli. Ni kweli. Itabidi sasa wataongeza zaidi.
Hao mama nyumbani hivyo VTV vyao vyote vitakuwa vachukuliwa, ma TV sijui mafriji, watu waenda na
Kwenda nazo ili wapate pesa ya marungi.
mairungi. Sasa sio mgokate, mgokaa ni 50.
Sio mgukaa tena.
Hiyo skuli watoto sawa, lakini tuangalie main source ni nini.
Ni kweli, niliona wamama fulani wameshikana.
Mama wenyewe wanatoboa vipuli mpaka midomoni wenyewe wala jimigokaa wakwendre kwanza
Ni kama walifanya kutumwa wale.
wale oya, waambie kwanza tuangalie.
Walisikia.
Sisi ndo wabunge na magavana, sisi tunajituma wenyewe, wala tumtegemee mtu maisha.
Kabisa. Ni kweli. Safi sana.
Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, usimtegemee mtu, wala hatutegemei yoyote sisi kwenye maisha.
Kabisa.
Tunamtegemea Mungu, wa pili ni mama yetu mzazi na baba yetu.
Safi sana.
Kwenda huko,
Safi kabisa. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali iko. Government itoe kazi na watu wengine washirikiane na serikali itoe kazi kwa vijana na vijana waende mbele.
kwa sababu serikali peke yake haiwezi.
Ni kweli.
Kuna matajiri wana mapesa kibao wamealalia ndani ya manyumba, alafu wao wanalia wewe wewe kama vipaka. Wao wana pesa walalia.
Ni kweli.
Mairungi asifungwe, wao wale mairungi, vijana wasile mgokaa.
Ni kweli.
Kama yafungwa ifungwe mairungi na migokaa yote ifungwe, ama watu waangalie main source ni nini.
Kila kitu kifungwe.
Vijana wana kazi bwana, wewe una milioni zako 3, si una ofisi zako 6, chukua watoto watatu, kuna kazi bwana, wape ili mashini la kuosha magari ya watoto.
Yeah.
Hawa watoto wapelekeni driving.
Yes.
Wakishapelekwa driving, mamake aje asaini hapa, kila mwezi alipe hii pesa.
Yes.
Kuna pikipiki za kaunti, lakini yeye atakuwa kila siku analeta 300 pale, yeye achukua 100 yake aende za, kwani kutakuwa na fujo tena?
Ongeza. Hakutakuwa na fujo.
Lakini hawafikiri hivyo, wao wanalia, oh, sisi kaunti tutaweka wote kwenda huko.
Kwa?
Sisi hatutegemei kaunti. Kwanza sisi hatutegemei kaunti kwa sababu sisi wenyewe mtaji wetu ni sisi wenyewe. Ushaiona hii sura imekuja mlangoni kwa kaunti hii, hii inaruka tu kwa Waarabu, nitatumika mpaka niwe kibabu na Waarabu.
Safi sana. Bora riziki ipatikane bwana.
I have nothing to fear kwa sababu sijaenda mlangoni kwa mtu nikamlilia.
Ni kweli. Halafu wengine bwana wanasema ya kwamba tukikuja huku Qatar tunaharibu pesa, tunatumia pesa vibaya.
Sasa wataka nikakutana na rest in peace mimi watu wapiganie. Na mwanangu mmoja, ngoja nikupe story ndogo. Na mwanangu anka miaka 5 yuala kubusi na maji ya moto. Siku alipokwenda East vacation, akaenda akafa hiyo hiyo siku ya 5.
Yeah.
Akafunikwa sanda iko hapa. Maiti yake haijatoka.
Ndugu mdogo, ndugu mkubwa anza kupigana, wataka ATM kadi, wengine wanataka vile viatu.
Ah. Ah.
Kwanza wengine wasema huyu shemeji yetu alikuwa anakula sana pesa za ndugu yetu, kwanza tupe hizo kadi. Wajua kwenye Uislamu sisi huwa tunaamini hata ukifa huwa unaona vile vitu unasikia, lakini huna nguvu ya kuinu.
Yeah. Ya kuinuka
Sasa watu wanapigana kwa mali yako, alafu wewe mwenyewe ulijitesa hukutumia.
au
Wacha bwana, mimi nitumie, mimi nitatumika sana, lakini mimi nikipata, mimi pia lazima nipe shukurani mwili wangu, nijitume, nivae madude kama haya, nivae mashingoni.
au sio?
Nikienda nikichoka naja tena kwa Mwarabu nje nitumie tena, lakini siendi mlangoni kwa mtu nikamgulia hata siku moja.
Ni kweli. Kujituma ni kitu ya maana sana. Kujituma ni kitu ambacho kitatufanya pia sisi hata ile pesa unapata ni halali, unasikia vizuri.
Sijaenda mwibia mtu, nilikuwa mwizi, nilikuwa nani, lakini nilivyoamua sasa ni change, nilianza mwenyewe change, na mpaka leo na halali yangu, sijawahi kumwibia mtu.
Ni kweli. Yeah. Safi. Kuna watu, yes. Kuna watu wanatamani sana maisha yako pale pale kwa mitandao. Kuna watu wakiangalia wanaona, ah, Kataa Tuone bwana ametoboa, wanatamani kuwa kama wewe. Una lipi la kuongea juu ya hii?
Maisha yangu magumu sana, ukitamani maisha yangu utateseka sana. Ishi maisha yako wewe kama wewe, lakini ukitamani maisha yangu nikikupa kiatu changu ukivae, noma.
Au sio? Yeah. Kutumia kinaweza yeah.
Ishi wewe kama wewe, furahia maisha yako wewe kama wewe, vile Mungu anavyokuletea siku ya leo.
Ni kweli sana. Safi sana. So safi kabisa. Huyu ni Kataa Tuone, eh?
Hii ni danding danding no position, alafu mtoto wa mama ukiingiana sijui nani sijui nani, hakuna cha uselebu, hakuna nini, sote ni TikTok user. Alafu sikiliza, mguu wa roho mguu wa shingo, mtoto wa mama ukiingiana, sisi magadu tuko maarabuni, tunatumika na tunafanya kazi kutafuta jasho letu la halali kuwasaidia familia zetu, kwa sababu mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe.
Mwenyewe.
Si ulisikia Twanga Pepeto alikwambia mtaji wa maskini nani? Muulize mama Asha Baraka, alafu cheki danding danding, alafu ndo nimeondoka.
Nguvu zake mwenyewe.